Karibu.
Dr. Gwanto, habari gani?
Oh, Fatma, nzuri sana. Karibu, karibu ukae.
Asante, asante.
Sijakuona siku nyingi ofisini kwangu.
Naendelea vizuri daktari, asante.
Mhm.
Lakini leo nimekuja kwa sababu ya maoni mengine.
Eh, nikusaidie nini Fatma?
Kama unavyojua, nina watoto wawili. Ninawapenda sana, lakini wananifanya nitumie muda mwingi kuwatizama na kuwashughulikia. Mume wangu anataka watoto zaidi, lakini na wasiwasi jakuwa na mtoto mwingine. Isitoshe, sina muda wa kutosha kwa kutunza mtoto mwingine. Na pia nina shida kwamba familia imetimia upande wa fedha haitutoshelezi.
Mm.
Kwa hivyo magharama yamekuwa mingi na zaidi ni matibabu na elimu. Itakuwa ngumu kuongezea mtoto mwingine kwa sasa hivi.
Oh, naelewa unachosema Fatma. Wanawake wengi na wanaume wana wasiwasi huo huo kama wewe. Unajua kuna wakati katika maisha yetu tunaruhusu uwezo wa kupatikana mimba, lakini wakati huu mara nyingi unakuta tuko tayari kwa kuanza ule mchakato wa muda mrefu wa kumlea mtoto hadi atakuwa mtu mzima, kuchukua majukumu yake ya kijamii mwenyewe na ya kijamii, ya kifamilia, kujitetea mwenyewe kiuchumi, unajua. Lakini wakati mwingine ni ngumu kuleta kiumbe kipya duniani.
Ndiyo, nilikuwa tayari kwa ajili ya watoto wengine wawili.
Mm,
Watoto wanashughulisha mtu sana daktari.
mm, ni kweli.
Lakini nafurahi sana kuhudumia mahitaji yao. Mimi na mume wangu tunafurahia kuwa na watoto wawili. Sasa familia yetu inaonekana ishakamilika.
Mm.
Iko njia unaweza kunisaidia kufanya pingamizi la kuwa na mtoto wa ziada?
Ni kweli Fatma, hali za familia huwa zinabadilika mara nyingi. Wakati mwingine unakuta hatuko tayari kukabili majukumu yanayokuja na kuongeza mtoto mwingine. Kwa mfano, mtu mwingine anaweza kuwa hajaolewa au hakuwa na uhusiano ambao unaeleweka, ulioko imara, ama mtu mwingine hana tu fedha zinazohitajika kulea mtoto, au labda hadhani kama ana nguvu za kutosha kutunza mtoto mwingine. Watoto wana kazi, watoto wana kazi kweli, lakini ni sawa,
Ama kwa hakika. Nieleze daktari.
muda unabadilika pia ndugu yangu.
Naelewa.
Unajua zamani wazazi walikuwa wanapanga kuwa na watoto wengi ili waweze kuwahudumia wazazi wao wakiwa wazee. Lakini maisha sasa ni tofauti. Wazazi wengi wanachagua kuwa na watoto wachache ili iwe rahisi kuwapatia elimu bora na kusaidia wazazi wao kwa njia nyingine.
Okay.
Mm.
Tunataka watoto, lakini watoto wetu wapate elimu nzuri tuseme, na tunaweza kuhudumia kulipa elimu, lakini ni shida daktari, upande wa fedha na upande wa mambo mingi kuwa na watoto zaidi.
Mm. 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 Ni kweli Fatma. Unajua badiliko lingine ni kwamba watoto wachache walikuwa wanadhani wanakufa wakiwa wadogo, lakini kuna uwezekano mkubwa wa watoto hao wachache kuishi muda mrefu tu mpaka kuwa watu wazima. Ukizingatia siku hizi kumekuwa na maboresho mengi kwenye huduma ya matibabu. Maboresho yamekuwa makubwa mno. Mm.
Nimeona maboresho mengi kwenye maisha yangu daktari.
Ni kweli Fatma, kwa sababu nyingine ya kufikiria kuhusu uzazi wa mpango ni afya zetu wenyewe. Kwa mfano, kuna baadhi ya wagonjwa wanawake walio na magonjwa mbalimbali kama vile kisukari ama shinikizo la damu. Magonjwa haya yanaweza kuwa hatari kusababisha kuongeza hatari kama wakishika mimba ama wakiwa na mtoto mdogo.
Naweza kuona jinsi ambavyo afya dhaifu inaweza kuwa tatizo wakati wa ujauzito. Najua baadhi ya wanawake wanaweza kuwa na matatizo makubwa wakati wa mimba.
Mm. Ya lazima tujue kwamba mimba na kujifungua ni vitu ambavyo vinaleta uchovu na kazi kubwa kwenye mwili. Kwa wakati wengine, mwanamke wengine hufa wakati wa ujauzito au wakati wa kujifungua. Alafu mtoto pia anakuwa katika hatari. Mimba ni hali ya afya ambayo inahitaji ufuatiliaji wa karibu na mtoa huduma wa afya, na kujifungua kunapaswa kufanyika katika kituo cha afya.
ili kama kuna matatizo yoyote yatajitokeza yaweze kushughulikiwa haraka. Kujifungulia nyumbani ni hatari kweli kwa mama na mtoto.
Kweli yako, nakumbuka vizuri jinsi nilivyokuwa na matatizo ya shinikizo la damu wakati wa ujauzito wangu, hasa wa mwisho mwisho, na ugumu wakati wa kujifungua pia. Nafurahi sana nilikutembelea wakati wa ujauzito wangu. Vinginevyo mimi singeweza kujua hata matatizo yalivyokuwa yananibadilikia. Ndiyo, nakumbuka vizuri jinsi nilivyokuwa na matatizo ya shinikizo la damu wakati wa ujauzito wangu wa mwisho, na ugumu wa wakati wa kujifungua pia. Nafurahi sana nilikutembelea daktari wakati wa ujauzito wangu. Vinginevyo mimi nisingejua hata matatizo yalivyokuwa yakinikabili. Pengine uliokoa maisha ya mtoto wangu na kuangalia shinikizo langu la kunisaidia kujifungua salama.
Ni kweli Fatma, ulikuwa na matatizo, na nafikiri matatizo haya yanachangia katika mawazo yako kuhusu ujauzito mwingine.
Kweli daktari, yananichangia kweli.
Sawa Fatma, kwa hiyo sasa ni jinsi gani naweza kukusaidia na uamuzi wako?
Najua kuna njia nyingi za kupunguza uwezekano wa kupata mimba, lakini nachanganyikiwa kidogo kuhusu jinsi kila moja inavyotumika pamoja na matatizo na hatari ya uchaguzi huu. Unaweza kunifundisha kuhusu chaguo sahihi kwa mimi na mume wangu tafadhali?
Ni kweli Fatma, naweza kabisa kukuelekeza. Wanawake wengi hupitia mchakato huo wa uamuzi, na kuna njia mbalimbali za kuzuia mimba ambazo utahitaji kuzijua. Tunaita uamuzi na mbinu kwa ajili ya kuzuia mimba udhibiti wa uzazi, au neno jingine kwa ajili ya kuzuia mimba ni uzazi wa mpango. Lakini hebu tujadiliane kuhusu baadhi ya njia za uzazi wa mpango. Nitakuelekeza njia zote zilizopo, lakini kwanza nataka kuambia wewe jinsi unavyoweza kupata mimba.
Mimi najua jinsi ya kupata mimba daktari. Nimepata mimba mara mbili na inatokea wakati wa kujamiana, au sivyo?
Uko sahihi kabisa juu ya hilo, lakini nataka kuambia maelezo ya kina kwa undani zaidi jinsi ambavyo mtoto anavyoumbwa, kwa sababu hii itakusaidia kuelewa njia ya kuzuia mimba ambazo usizozitarajia. Na pia unaweza kujua baadhi ya hizi, lakini naamini kabisa nikimaliza somo langu leo utakuwa umejifunza mambo mengine mapya.
Sawa daktari, nieleze kwa undani tafadhali.
Ni sawa basi Fatma, lakini kabla sijakueleza hizo njia, nataka kwanza kuzungumza kuhusu sehemu za mwili wa binadamu ambazo zinashiriki katika uumbwaji wa mtoto. Kila mwanadamu ana baadhi ya maeneo ambayo ni muhimu sana katika kufanya mtoto atokee. Nitaanza na sehemu za mwanaume kwanza.
Sawa Daktari Gwantwa, tafadhali nielezee kwa undani.
Naam, kwanza tunahitaji kuzungumza kuhusu sehemu ya mwili wa binadamu zinazoshiriki katika uumbwaji wa mtoto. Kila mtu ana baadhi ya maeneo muhimu ambayo ndiyo yanayotumika katika kutengeneza mtoto. Nitakuelezea kwanza kuhusu sehemu za mwanaume halafu baadaye za mwanamke. Kwa hiyo mwanaume basi ana korodani mbili. Ndani ya korodani hizi ndio ambako kunatengenezwa mbegu za kiume. Mbegu hizi huwa na majimaji na kwa pamoja mchanganyiko huu unaitwa shahawa. Kwa hiyo hizi mbegu zinapoingia katika kutengeneza mtoto zinapeleka maelezo muhimu sehemu ya ubaba katika kutengeneza yule mtoto. Na hizi huwa zinatengenezwa kwenye korodani na zinahifadhiwa hapa mpaka wakati wa kujamiiana ambapo zitatoka kupitia uume kwenda kwa mwanamke. Ukiangalia kuna mbegu hizi zinakuwa na mkia mdogo. Huu mkia unazisaidia ili kuzisukuma mbele ziweze kuogelea vizuri na kwenda zinakotakiwa. Halafu zaidi ya korodani, sehemu nyingine ni uume. Na hiki ni kiungo muhimu sana kwa mwanaume ambacho kinatumika kwa ajili ya haja ndogo, lakini pia ndio kiungo kikuu kinachotumika wakati wa kujamiiana.
Mamilioni ya shahawa zenye mbegu hizi hupita toka kwenye uume na kwenda kwa mwanamke wakati wa mchakato unaoitwa kumwaga shahawa, pale ambapo watu wanakuwa wamejamiiana. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya mwanaume. Sehemu ya mwanamke, na yeye ana sehemu kadhaa ambazo inabidi uzijue, Fatma. Kwa hiyo mwanamke ana sehemu hizi ambazo zinahusika na ujauzito. Kwanza ana ovari. Hizi zinaitwa ovari, na hizi ndio sehemu ambapo mayai huwa yanatengenezwa. Mayai yakishatengenezwa hapa yanafanyika kwa sababu ya homoni ambazo zinabadilika kwenye mwili wa mwanamke. Kuna homoni za aina mbili ambazo ndio kuu sana zinazotumika. Majina yake yako kwa Kiingereza, lakini moja inaitwa estrogen na nyingine inaitwa progesterone. Na homoni hizi zinasaidia kudhibiti lini mayai yatoke, pamoja na kusaidia wakati wa kuchavusha mayai ili kutengeneza mtoto. Mayai haya yanapotoka yanapita kwenye mirija hii ambayo inaitwa mirija ya uzazi, na mrija hulibeba yai mpaka katika ule mfuko wa uzazi. Mfuko wa uzazi ni kiungo imara kabisa ambacho kinatengenezwa na msuli mnene na kinakaa ndani ya tumbo la mwanamke kwa chini hivi hapo kwa katikati. Na ukiangalia hapo kwenye mfuko utaona kuna sehemu ambayo iko wazi, na eneo hili ndio ambapo kunakuwa mtoto anaweza kuja kutunga na kukaa hapo. Na mfuko huu wa uzazi unaendelea na utafunguka kwa sehemu ya chini ya uke, ambayo sehemu hii inayofunguka iko katikati ya miguu ya mwanamke. Sasa mtoto anapotengenezwa, uhai wa mtoto unaanza pale ambapo mbegu ya mwanaume kutoka kwenye shahawa zile imeingia kwa mwanamke, halafu ikaenda ikakuta yai. Sawa, yai hilo linakuwa limechevushwa, na likishachevushwa yai hilo linaanza kutengeneza kijusi. Kijusi hicho sasa kitaendelea kukua, na baada ya kukua kitageuka na kuwa mtoto. Tunaita kijusi kikiwa bado kiko ndani ya tumbo la mwanamke, lakini baada ya kukua kijusi hicho kinakuwa mtoto kamili, na muda unapofika miezi 9 ikiisha ile ya mimba, basi mtoto huyo atazaliwa na atatoka kupitia kwenye sehemu ya uke. Sijui kama umenielewa mpaka hapo, Fatma.
Naam daktari, nimekuelewa. Kwa hivyo daktari, unavyosema ni kwamba shahawa kutoka kwenye uume zinarutubisha yai ndani ya mwanamke na hii huwa inafanya mtoto. Hii kutokea wakati wa mwanamke na wanaume wanapojamiana, au sivyo?
Ni kweli kabisa, wakati wa kujamiiana ndio wakati ambapo uume unaingia kwenye uke wa mwanamke, alafu shahawa nyingi hupita hapo wakati mwanamume anapokuwa anamwaga mbegu. Lakini kabla hata ya kumwaga hiyo mbegu, mimba bado inaweza ikatokea, kwa sababu wakati mwingine hata kama mwanaume bado hajafika kileleni, majimaji yale yanayotoka mwanzoni yanaweza kuwa na mbegu, na hivyo hata kama uume uliondolewa kabla ya kumwaga, mtu anaweza kushika mimba.
Sikujua hilo. Je, inawezekana kwa mwanamke kupata mimba kama uume haujajiingiziwa ndani yake?
Hapana, haiwezekani, isipokuwa tu kama uume umewekwa karibu na sehemu ya uke, pale kwenye uwazi wa uke. Kama shahawa zikimwaga karibu na uwazi wa uke, baadhi ya shahawa zinaweza kutafuta njia na mbegu zikaingia ndani na kuelekea kwenye uke na kusababisha mimba. Vinginevyo, mwanamke atapata mimba tu pale ambapo uume umeingizwa ndani ya uke na mbegu kupita na kuingia kwenye mfuko wa uzazi.
Je, mwanamke anaweza kupata mimba kila wakati anapojamiiana?
Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuathiri uwezo wa mwanamke kupata mimba, kama vile je, yai liko tayari? Au shahawa au mbegu zilizomwaga na mwanaume, je, zimefikia yai? Je, mfuko wa uzazi uko tayari kurutubisha yai? Na mambo mengine mengi.
Hivyo mimba huwa haitokei kila wakati. Nataka ujue kwamba uwezo wa mtu kupata mimba unaanza wakati msichana anapovunja ungo. Huu ni wakati ambapo mtoto anakuwa na kuwa mtu mzima. Msichana matiti yanaanza kutokea mwanzoni kabisa tu anapokuwa anakaribia kuvunja ungo, na miaka michache baada ya matiti kukua anaanza kutokwa na damu ya hedhi, na hii damu hutoka kwa siku chache kila mwezi, na mtiririko huu ambao unatokea mwezi baada ya mwezi tunauita hedhi, ama siku nyingine tunasema mtu amepata siku zake za mwezi. Na mara tu mtoto wa kike anapoanza kupata hii, ina maana ana uwezo wa kutunga mimba, umri umefika wa kuweza kushika mimba. Wakati mwingine mwanamke anapokuwa na uwezo wa kutunga mimba, anaweza kupata mimba wakati wowote ule atakapojamiiana. Lakini pili tujue kwamba wanawake wenye umri zaidi ya miaka 50 mara nyingi wanaacha kupata hedhi. Na kama mwanamke hajapata hedhi kwa muda wa miezi 12 au zaidi, uwezekano wa yeye kushika mimba ni mdogo sana. Inawezekana ikatokea, lakini uwezekano wa kutunga mimba ni mdogo sana. Na mara nyingi huo ndo unakuwa mwisho wa mtu huyu kupata hedhi.
Aha. Nadhani kuelewa jinsi ya kupata mimba na kuelewa daktari.
Kwa hiyo Fatma, inasaidia sana kuelewa jinsi mimba inavyotokea kwanza. Maanake hii inaleta urahisi wa wewe kuelewa jinsi njia za uzazi wa mpango zinavyofanya kazi ili kuzuia mimba kutunga.
Unamaanisha nini kwa uzazi wa mpango?
Uzazi wa mpango ni neno ambalo tunalitumia kumaanisha mbinu za kuzuia mimba. Uzazi wa mpango ni neno la jumla na ni neno ambalo wanandoa wanaweza kutumia wakati wa kuamua watoto wangapi wanataka kuwa nao na wanataka kuwa nao kwa muda gani, wapishane umri gani, na wanataka mawazo mengi yanaweza kwenda katika uzazi wa mpango, kama vile mipango ya kielimu, mipango ya kifedha, chakula, malazi na hata kutumia njia gani ili kuweza kuzuia mimba ni sehemu ya uzazi wa mpango.
Kwa hivyo uzazi wa mpango ni pale tunapojikinga ama ni vipi?
Ni kweli hiyo ni mojawapo ya tukio zima la uzazi wa mpango.
Kwani njia gani naweza kuzuia kupata mimba daktari?
Njia zipo nyingi, lakini njia moja ni kutojamiiana au hata kuweka uume karibu na uwazi wa uke. Yaani hiyo itazuia kabisa kupata mimba.
Hii inaeleweka, lakini mimi na mume wangu huwa tunajamiana. Je, ninawezaje kuzuia kupata mimba huku bado najamiana naye? Nadhani ni njia nyingi ya kusema hii itakuwa. Je, ni njia gani daktari? Unaweza kunielezea tafadhali uzazi wa mpango kwa undani?
Sawa Fatma, najua hilo ni gumu hasa kwa watu ambao ni wanandoa, huwezi kuacha kujamiiana, hiyo inakuwa ngumu. Lakini kuna mbinu nyingi za uzazi wa mpango kwa wanawake na wanaume. Unahitaji kuamua tu njia ipi itakuwa ni bora zaidi kwa hali yako. Na kwa mfano, kuna baadhi ya njia za uzazi wa mpango ambazo ni bora zaidi kuliko nyingine. Hivyo unaweza ukataka kuchagua njia moja zaidi ya nyingine ambayo unadhani kwako wewe itakuwa ina ufanisi zaidi. Na hasa kama una wasiwasi sana kuhusu kupata mimba. Baadhi ya watu wanataka kuzuia mimba, lakini bado hawatilii mkazo sana, wanaacha nafasi ya kupata mtoto mbeleni. Kwa hiyo mbinu ambayo sio ni ya muda tu ndio mara nyingi wataitumia. Kuna mbinu nyingi za uzazi wa mpango kwa wanawake na wanaume. Unahitaji tu kuamua ni njia ipi ambayo itakuwa bora zaidi kwa hali yako. Na kwa mfano, baadhi ya njia za uzazi wa mpango ni bora kuliko nyingine. Kwa hiyo unaweza kutaka kuchagua moja ya njia yenye ufanisi zaidi kama una wasiwasi sana kuhusu kupata mimba. Baadhi ya watu wanataka kuzuia mimba, lakini hawako si sana, bado wanaacha nafasi ya kupata mtoto. Kwa hiyo mbinu yenye ufanisi mdogo inaweza kuwa sahihi kwa watu kama hawa. Na mbinu za uzazi wa mpango, baadhi yake huwa na hatari kiasi fulani kwa afya ya mwanamke. Baadhi ya dawa za vidonge vya kumeza kwa mfano, vinaweza vikaleta matatizo kwa wanawake wenye shinikizo la damu, wenye kisukari ambao wanavia damu kwenye mishipa, au kama ana miaka zaidi ya 35 na wale ambao wanavuta sigara. Na pia kitu kingine ambacho unapaswa kufikiria ni kuhusu gharama, urahisi wa upatikanaji. Hivyo vyote inabidi uweze kufikiria unapochagua mbinu yako. Na baadhi ya mbinu za kuzuia mimba kama vile kutumia kondom au mipira ya kike na ya kiume zina faida nyingine zaidi tu ya kuzuia mimba. Kwa mfano, ukitumia kondom zinasaidia pia kukukinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi pamoja na magonjwa mengine ya zinaa. Kwa hiyo ni siku zote ni bora kujadili masuala ya mimba na uzazi wa mpango na mwenzi wako pia. Kuna jukumu kwa kila mwenzi katika maamuzi ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo ni vizuri kujadiliana.
Kuna mengi ya kuzingatia. Nafurahi nilivyokuja kwako. Ninawezaje kufikiria uchaguzi upi ni bora kwangu na ni rahisi?
Nitakuelezea tu Fatma, ili uweze kuelewa zaidi. Unaweza kufikiria njia zote nitakazokuelezea za kuzuia mimba kwa makundi matatu makuu. Kuna njia za muda mrefu za kuzuia mimba, kuna njia za muda mfupi za kuzuia mimba, na kuna njia ambazo ni za moja kwa moja, ukishaamua kurudi nyuma inakuwa ngumu. Yaani ni za maisha yote.
Tafadhali nieleze kuhusu hizi njia fupi kwanza, daktari.
Okay Fatma, ni sawa kabisa. Tutaanza na njia za muda mfupi. Na kile ninachomaanisha ninaposema njia ya muda mfupi ni njia ambazo zinaweza zikakusaidia kuepuka mimba kwa muda wa siku, kwa wiki au miezi. Kwa mfano kondom, vidonge vya kuzuia mimba, na kuna sindano ambayo inaitwa Depo-Provera. Hii ni mbinu ambazo zinatumika kuweza kuzuia mimba kwa muda mfupi. Na unaweza, kama unataka kupata ujauzito, unaweza tu ukasimamisha njia hizi na mimba ikatunga. Njia hizi zinaweza zikatumika kwa miaka mingi tu, na kama utataka kutumia kwa miaka yote hii. Ngoja nikuelezee kwa undani zaidi. Hebu ngoja tuanze na kondom.
Tafadhali. Aha.
Kuna aina mbili za kondom. Kuna kondom ya kiume na kuna kondom za kike.
Okay.
Hizi kondom huwa zinafanya kazi kwa kukusanya na kuzuia shahawa zote zinazotoka kwa mwanaume ili zisiweze kuingia ndani ya mwanamke na ziweze kufikia kwenye lile yai la utungisho. Kondomu ya kiume kwa kawaida, ngoja nifungue uione. Kondomu ya kiume kwa kawaida inatengenezwa na mpira mwembamba sana na huvalishwa juu ya uume ukiwa mwanaume akiwa ameshasisimka, amesimama wakati wa kujamiiana, ndio uume ukiwa umesimama ndio kondom huvalishwa. Na baada ya hapo tendo linapomalizika la kujamiiana, basi kondom hii inatupwa. Wakati mwingine kwa sababu ya kemikali fulani zilizoko kwenye hii mipira zinaitwa lateksi, basi kuna baadhi ya wanawake au wanaume wanaweza wakapata muwasho ama wakatoka upele wanapokuwa wanatumia hizi kondom. Kama hili likitokea, basi kuna unapoenda kununua kondom yako unahakikisha haina hiyo kemikali ya lateksi. Kondom ya kike yenyewe, ngoja nikuonyeshe hapa. Hizi zinaitwa Lady Pepeta. Ngoja nikuonyeshe inavyofanana na yenyewe. Hasa utaona kondom ya kike imekaa kama mrija au bomba hivi ambalo limefungwa upande mmoja na upande mwingine liko wazi, alafu kuna hii pete. Unapoingiza huu upande ambao umefungwa unakuwa ndani, inaingizwa ndani kwenye uke, alafu na pete yenye uwazi huku mwishoni inaziba nusu na kuachwa ikining'inia kidogo kwa nje ya uke. Kuingiza kondomu ya kike mwanzoni inakuwa ngumu kidogo kwa sababu watu hawajazoea. Lakini baada ya muda mtu anazoea tu jinsi ya kuingiza na kuelewa. Umenipata kuhusu swala la kondom?
Nimekupata.
Ehe.
Vizuri Fatma, nafurahi unavyosikiliza.
Nimesikia kwamba okay.
Kitu kingine unachotaka kujua, hii kondomu ya kike haswa inaweza ikaweka hata masaa 8 kabla ya kujamiiana, na baada ya hapo itaondolewa.
Ehe. Oh.
Ukimaliza tu kujamiiana, basi kondomu hii inaondolewa na inatupwa.
Mhm. Oh.
Watu wengine wanarudia kutumia kondom, hazipaswi kurudiwa wala kusafishwa kwa vyovyote vile na kurudia.
Mm.
Umenielewa swala hilo la kondom?
Nimesikia kwamba kondom inatumika ili kupunguza hatari ya maambukizi ya ukimwi. Hivi ni tofauti na uzazi wa mpango?
Ni kweli kabisa unachosema, na kama zikitumika kwa usahihi, kondom zina uwezekano mkubwa na ufanisi mkubwa katika kuzuia mimba. Ngoja nikuonyeshe kwenye mhimili huu na hii chati hapa, ngoja nikuonyeshe ambavyo kondom inaweza kufanya kazi. Ukiangalia hapa, hawa ni watu ambao hawakutumia mbinu yoyote ile ya kuzuia mimba, halafu hawa ni watu waliotumia kondom. Kwa unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo waliotumia kondom walikuwa uwezekano wa kupata mimba ulikuwa ni mdogo zaidi ukilinganisha na watu ambao hawakutumia kitu chochote. Kitu kingine unachopaswa kukumbuka, kamwe usitumie kondomu ya kike na kiume wakati mmoja.
Mm.
Unachagua unatumia ya kike ama unatumia ya kiume.
Mm. Nimesikia kwamba kondom inatumika ili kupunguza hatari ya maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Hii ni tofauti na uzazi wa mpango?
Ndiyo, ni kweli kabisa. Kwa matumizi ya kondom hupunguza uwezekano wa mtu kupata virusi vya ukimwi na ukimwi wenyewe lakini kupunguza uwezekano wa kupata virusi vya ukimwi na kuzuia mimba ni mambo mawili tofauti. Na hii ni mojawapo ya faida ya kondom.
Mm.
Pamoja na kwamba huwa inazuia hatari ya kupata mimba, pia ni njia pekee ya uzazi wa mpango ambayo inakulinda pia wewe kuweza kupata virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa.
Mm.
Maambukizi haya ambayo husababishwa na vijidudu vidogo sana. Ndiyo Fatma, kupunguza hatari ya virusi vya ukimwi na kuzuia mimba ni mambo mawili tofauti, lakini hii ndiyo faida ya kondom. Kondom hupunguza hatari ya kupata mimba na ni njia pekee ya uzazi wa mpango ambayo inakulinda dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa. Maambukizi haya husababishwa na vijidudu vidogo vinavyopita kati ya mwanaume na mwanamke wakati wa kujamiiana. Kondomu ya kike au ile ya kiume huzuia mgusano wa moja kwa moja wa ngozi na majimaji yanayotoka katika wakati wa kujamiiana, na kwa kuzuia hivi kunasaidia katika kupunguza maambukizi hatari ya magonjwa haya. Kondomu za kiume ambazo zinatengenezwa na ngozi ya kondoo huwa hazina faida hiyo, kwa hiyo zisitumike kama kinga dhidi ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa. Na kondom haiwezi kuzuia mimba au kuenea vya virusi vya ukimwi kabisa kabisa 100%, lakini inapunguza sana uwezekano huo wa kupata mimba au magonjwa hayo.
Naona jinsi ambavyo kondomu zina manufaa na ni muhimu katika kupunguza hatari ya kuambukiza ugonjwa wa ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa. Ni njia pia nzuri ya kuzuia mimba kama nikiitumia kwa uzuri, au sivyo?
Kweli kabisa Fatma, unavyosema ni sahihi. Hakuna njia nyingine yoyote ya uzazi wa mpango tutakayoongelea leo ambayo ina uwezo wa kupunguza hatari ya kupata virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa. Ni kondom peke yake yenye uwezo wa kufanya kazi zote mbili, kupunguza mimba, kupunguza uwezekano wa kupata mimba pamoja na kupata virusi vya ukimwi.
Sawa, naelewa. Na kuna mbinu nyingine kweli?
Kuna mbinu nyingine Fatma, nitakuelezea zote. Fatma, nataka pia ujue kuna mbinu nyingine za kuzuia mimba zinazozuia mbegu kupita karibu na yai.
Mhm.
Kwa hiyo yai hilo haliwezi kurutubishwa. Moja ya njia hizi inaitwa diaphragm. Hapa kwetu hatujaitumia sana, Haijafika bado, lakini baada ya muda labda tutakuwa nayo. Nataka tu nikuelezee kidogo uielewe pia. Diaphragm hii inakuwa kama kimpira cha duara ambacho kinashikiliwa na pete kwenye pembe. Kwa hiyo kitu hiki ama kifaa hiki kinawekwa ndani ya uke, na kikiwekwa ndani kinazuia shahawa zile zinazotoka kwa mwanaume kuingia ndani na mbegu kuweza kupita kwenda kwenye mfuko wa uzazi. Kwa hiyo basi mbegu haiwezi kupita kuingia kule ndani kwa sababu ya hichi kiulimbo cha mpira ambacho kimekinga shahawa zisiweze kupenyeza kuingia ndani. Na kwa ujumla ukitumia kifaa hiki mara nyingi huwa unashauriwa kutumia pia dawa maalum, mafuta maalum ama huwa pia yanaitwa jeli ambayo yamewekwa kemikali inayoua zile mbegu. Utaona imeandika neno la Kiingereza spermicide, ili hizi zinafanya kazi ya kuua zile mbegu za kiume. Na kwa ufanisi zaidi huwa pia wanashauri unaweza ukatumia hii dawa pamoja na kondomu ya kawaida ili kuongeza ufanisi wa kupunguza uwezekano wa mtu kupata mimba. Na kifaa hiki cha diaphragm kinaingizwa kabla ya kujamiiana, na mkimaliza tu kujamiiana kinaondolewa. Ni kifaa kizuri sana katika kuzuia mimba. Lakini jinsi ambavyo kinawekwa, wanawake tuko tofauti, kila mtu eneo langu la uke na la kwako inatofautiana. Kwa hiyo mtu anataka kutumia kifaa hiki ni lazima amuone mtaalamu wa afya ili aweze kupimwa kulingana na ukubwa wa eneo lake, kipi ambacho kitakaa kuweza kumtosha ili kiweze kufungwa vizuri, kuweza kufanya kazi kwa usahihi. Na kama nilivyosema, mtoa huduma wa afya ndio ambaye inabidi akufanyie hiyo kipimo ili aweze kujua namna gani akupe kinacholingana na wewe. Na lazima ujue kwamba ni lazima itumike kila wakati unapojamiiana. Na jambo la kukumbuka, kifaa hiki kinazuia mimba tu, lakini hakina uwezo wa kukukinga dhidi ya virusi vya ukimwi wala magonjwa mengine yoyote ya zinaa. Kondom peke yake ndio ambayo inalinda dhidi ya maambukizi ya magonjwa haya.
Oh. Kwa hivyo kama mimi nitatumia kondomu au diaphragm kwa kuzuia mimba, ni lazima nitumie kila wakati ninapojamiiana?
Ni sawa kabisa Fatma. Ni ukitumia hivyo ni lazima utumie kila wakati unapojamiiana. Lakini kuna namna nyingine pia unaweza kufanya kuzuia mimba. Chaguo jingine kwa ajili ya wanawake wanaotaka kuzuia mimba ambayo ni rahisi na unaweza ukaisimamisha wakati wowote ni kwa kutumia dawa za vidonge. Kwa hiyo aina hizi mbili za vidonge nikuelezee kwa undani kidogo. Aina hii ya kidonge ambayo ina vichocheo viwili ama homoni mbili. Homoni moja inaitwa progesteroni na nyingine ni estrogeni. Na hizi ni vichocheo ambavyo vinakuwepo kwenye mwili wa mwanadamu kwa kawaida, lakini vimetengenezwa kwa kutumia kemikali maalum ili kufanana na zile ambazo ziko kwenye mwili wa mwanadamu. Wakati dawa hii ambayo ina kichocheo kimoja tu cha progesteroni peke yake, zote zinafanya kazi ile ile, tofauti tu ni kwamba hii ina dawa mbili, ina vichocheo viwili na hii ina kichocheo kimoja. Kwa hiyo wakati mwingine watu huwa wanaita hii kama kidonge kidogo.
Haya ni mambo ya kuwa na uangalifu, so itabidi niangalie kwa undani.
Ni kweli kabisa, kwa sababu ni lazima uwe makini unapokunywa vidonge hivi. Vidonge hivi vya kuzuia mimba pia vinaweza kupunguza uzito wa hedhi, kwa unakuwa unatokwa na damu kidogo zaidi, na pia vinasaidia kupunguza maumivu ya wakati wa hedhi. Watu wengine wanaumwa tumbo, vidonge hivi husaidia. Kwa hiyo kuna wanawake ambao hutumia vidonge hivi kwa sababu hizi tu. Wanawake wengi wanaotumia dawa za vidonge mara nyingine hupata madhara sana sana wanapoanza matumizi kwa miezi ya kwanza, ikiwa ni pamoja na kichefuchefu, kutapika, wengine wanapata maumivu ya kichwa, na wengine wanasikia kizunguzungu, wengine wanaona kama matiti yao yanakuwa yamelainika, Wengine wanatoka na damu bila mpangilio, na hata watu wengine unakuta wananenepa. Hizi dawa ambayo nilikuonyesha kwamba ina dawa mchanganyiko ambayo ina kichocheo mchanganyiko viwili, zinakuwa na madhara zaidi kuliko ile ya kidonge kidogo, ikiwa ni pamoja na matatizo ya moyo au matatizo ya kwenye mfumo wa damu. Wengine wanapata kiharusi, wengine wanapata mshtuko wa moyo, na wakati mwingine wanapata kuganda kwa damu kwenye mishipa, damu inavia kwenye mishipa au ya miguuni au kwenye mapafu. Lakini hizi dawa za kidonge kidogo ambazo zinakuwa tu na kichocheo kimoja cha progestini hazina madhara haya ya ziada.
Hayo ni mambo mengi ya kuwa mwangalifu nayo.
Ni kweli kabisa, hatari hizi ambazo nimeshakutajia zinakuwa kubwa zaidi kwa wanawake ambao tayari wana shinikizo la damu, ambao wana kisukari, ambao wana umri wa zaidi ya miaka 35 na wale ambao zaidi wanavuta sigara. Kwa hiyo wanawake ambao wana matatizo haya ya shinikizo la damu, kisukari, kuganda kwa damu kwenye mifupa, ugonjwa wa figo ama kuvuta hiyo sigara, hawapaswi kuchukua dawa hizi za vidonge. Hatari hizo ambazo nimezitaja ni kubwa zaidi katika wanawake ambao tayari wana matatizo ya shinikizo la damu, kisukari, wana umri zaidi ya miaka 35 au zaidi wanavuta sigara. Kwa hiyo wanawake ambao tayari wana matatizo haya ya kisukari, shinikizo la damu, kuvia kwa damu kwenye mishipa, ugonjwa wa figo, hawapaswi kuchukua dawa ya vidonge. Na wanawake wanaovuta sigara na wana umri wa zaidi ya miaka 35 pia wanashauriwa wasitumie dawa hizi za vidonge. Hata hivyo, wanawake wengi duniani wanaweza kutumia dawa katika vidonge kwa usalama zaidi katika umri wowote ule, kutoka ujana mpaka wanapokuwa wamemaliza kuzaa. Vidonge vya uzazi wa mpango ni chaguo zuri kwa kundi hili la wanawake.
Je, kuna kitu kingine napaswa kujua kuhusu dawa ya vidonge?
Ndiyo Fatma, dawa hizi husaidia kuzuia saratani vile vile. Kuna baadhi ya saratani ambazo zinakingwa unapotumia dawa hizi. Kwa mfano saratani ya ovari na ya mfuko wa uzazi. Kuna hatari ya kuongezeka kwa baadhi ya saratani nyingine, lakini kama vile kifua ama kansa ya kizazi kwa matumizi ya dawa hizi za vidonge kwa muda mrefu. Lakini pia haijawahi kuthibitishwa. Inasemekana tu kwamba inaweza kusababisha kansa ya hasa shingo ya uzazi, lakini havijathibitishwa. Ila tunataka ukumbuke kwamba vidonge vinazuia mimba, lakini sio kinga ya kuzuia virusi vya ukimwi au magonjwa ya zinaa.
Okay.
Kwa hiyo kwa kuzuia haya, tumia mipira au kondom za kike au za kiume kama unataka kujikinga pia na magonjwa haya.
Sawa. Hivyo vidonge vya kuzuia mimba vinafanya kazi vizuri kwa wanawake wengi, lakini kuna baadhi ya hatari zinazozuia wanawake na wenye hali fulani za kiafya kuzitumia. Pia zinatakiwa kumezwa kila siku au?
Kweli kabisa Fatma, umenipata kabisa. Na ngoja nikuonyeshe kwenye ule mhimili wetu uone jinsi ambavyo vidonge vinaweza kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo tutasogea hapa uone, hawa ni watu ambao hawakutumia chochote na hawa ni watu ambao wametumia vidonge. Kwa hiyo utaona kwamba dawa hizi za kuzuia mimba za vidonge zinafanya kazi ya ufanisi zaidi ikilinganishwa na njia nyingine za uzazi wa mpango.
Nimesikia kuhusu homoni nyingine ya uzazi wa mpango inaitwa Depo-Provera. Je, hii inafanya kazi?
Ndiyo Fatma, hiyo ziko sawa kabisa na hii ya vidonge vya uzazi wa mpango.
Ndio.
Ngoja nikuonyeshe na yenyewe ninayo hapa. Niweke hizi pembeni ili uweze kuona vizuri. Hii Depo-Provera ni aina nyingine pia ya uzazi wa mpango na yenyewe ni sindano. Na unapotumia hii, mtu hudungwa sindano ya kuweza kuzuia mimba. Na sindano hii inakuwa, dawa hii ya sindano inakuwa na homoni ama vichocheo Vile vile sawa tunavyokuwaka kwenye vidonge, kichocheo ambacho kiko kwenye dawa hii kinaitwa progesterone. Dawa hii inaitwa Depo-Provera, ama hapa kwetu utasikia watu wengi tu wakisema depo, depo, basi ndio dawa hii. Na mwili wa mwanamke kawaida, kama nilivyokuambia mwanzoni, huwa unatengeneza hichi kichocheo kwa asili tu wenyewe, lakini kinapowekwa mwilini kwa njia ya sindano kinasaidia katika kuzuia mimba, na huwa tunadunga kwenye mkono au mtu anadungwa matakoni kila baada ya miezi 3. Kama vile vidonge vya uzazi wa mpango vinavyofanya kazi, homoni hii itazuia yai kutoka ili lisirutubishe, na ni nzuri kwa kuzuia mimba, na endapo utatumia hii wala huhitaji kutumia njia nyingine. Cha muhimu ni lazima kuchoma sindano kila baada ya miezi 3 ili uweze kuzuia mimba. Unaweza ukapata mimba kama utaacha kuchoma sindano, na endapo umesahau kuchoma sindano zaidi ya wiki 2 kuliko ile siku ambayo ulitakiwa kuchoma sindano, unahitaji kufanya kipimo cha mimba ili kuhakikisha kama wewe sio mjamzito. Na baada ya hapo unaweza ukarudia kuchoma sindano yako. Sindano hii ya depo ni madhubuti sana kama itadungwa kila baada ya vipindi vya miezi mitatu mitatu tu. Kumbuka, depo inazuia mimba lakini haiwezi kuzuia virusi vya ukimwi.
Virusi vya ukimwi.
Umenipata sana. Au magonjwa mengine ya zinaa.
Na kuna madhara gani ya hatari yanayosababishwa na Depo-Provera?
Hii Depo-Provera kwa kweli ni salama sana, lakini kunaweza kuwa na matone kidogo ya damu yakatoka kwenye uke, mwingine anaweza kupata maumivu ya tumbo, wengine maumivu ya kichwa. Yote yanatokea wakati watu wanatumia depo, lakini hii ni kawaida tu. Na wanawake wengi ambao wanatumia Depo-Provera huacha kupata hedhi kama wakiendelea kutumia sindano kwa mwaka mzima au kwa miaka mingi. Lakini pia ukiacha kutumia inaweza ikakucheleweshea kutunga mimba kwa kipindi cha miezi 6 hadi miaka 2. Lakini hii ni kwa muda tu. Baada ya hapo watu hurudia hali yao ya kawaida na kuweza tena kutunga mimba. Kama ni wakina mama ambao wanakuwa wananyonyesha, hawasiwe na wasiwasi kabisa na utumiwaji wa dawa hii, kwa sababu haibadilishi uzito wa maziwa wala wingi wa maziwa yanayotoka kwa mtoto. Hauathiri maziwa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ni salama tu kutumia hata kwa wale mama ambao wanakuwa wananyonyesha. Na ukilinganisha na dawa ya vidonge, Depo-Provera haiongezi hatari ya matatizo ya moyo au kiharusi au damu kuvia kwenye mishipa, kama vile ambavyo nilikuonyesha kwenye ile dawa ya ile ya mchanganyiko ya vidonge. Lakini kitu kingine ambacho unaweza kupaswa kujua pia, hii Depo-Provera inaweza kukusababishia mifupa yako ikawa kidogo miembamba endapo utaitumia muda mrefu. Lakini kwa ujumla tunashauri usiitumie mfululizo zaidi ya miaka 2. Ila unachotaka tu kujua ni kwamba hata kama hiyo ikitokea mifupa yako ikawa hivyo, utakapoacha kutumia, basi mifupa inajijenga tena na kurudia hali yake ya kawaida. Lakini unatakiwa uchukue pumziko la mwaka mmoja au zaidi. Na kingine pia ni kwamba depo inaweza kutumika na wanawake ambapo wanafikia umri wa miaka 30 na kushuka chini. Lakini kwa kawaida hatushauri kutumia zaidi ya miaka 30 na husimamishwa mtu anapofika umri huo.
Kwa hivyo hii Depo-Provera ni chaguo jingine zuri kwa ajili ya uzazi wa mpango. Ni homoni kama dawa ya vidonge, lakini haina madhara mengi kwa baadhi ya wanawake. Kwa kawaida haitumiki kwa zaidi ya miaka 2 mfululizo, lakini inaweza kuwa njia rahisi ya kuzuia mimba kwa mwanamke ambaye ni chini ya umri wa miaka 30. Sio?
Yaani umeweka muhtasari mzuri sana Fatma. Inaonekana wewe unafuatilia kweli kweli, unaelewa ninachokiongelea. Hizo ndio njia za muda mfupi za uzazi wa mpango.
Bila shaka kondom zinaweza kutumika kwa wakati wowote ule na inatakiwa kutumika kila wakati. Huwezi ukaacha kama unatumia kwa ajili ya uzazi wa mpango, lakini ujue si za kuaminika sana ukilinganisha na njia nyingine za uzazi wa mpango.
Mhm.
Hata hivyo, ni njia pekee ya uzazi wa mpango ambayo pia inatukinga dhidi ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa.
Kweli.
Nadhani mpaka saizi umeelewa, maanake nimerudia mara nyingi kweli hiyo habari ya kondom.
Mimi nimekuelewa sana Daktari Gwanda. Mimi pia naelewa kwa unarudia kwa kusema ni muhimu sana ili kuzuia kuenea virusi vya ukimwi, na unasisitiza, ndio maana nimeelewa zaidi.
Ni vizuri kwa sababu ni muhimu sana. Hebu ngoja nikuonyeshe tena kwenye ile mhimili wetu. Tunatoka kwenye kidonge twende hapa kwenye sindano.
Mm. Mm.
Utaona kwenye hii mhimili wetu, hawa kama nilivyokuambia mwanzo ni ambao hawajatumia chochote, na hawa ni watu ambao wametumia sindano ya Depo-Provera. Ukilinganisha utagundua kwamba ni njia bora kuliko hizi njia nyingine za kuzuia mimba.
Aha.
Umenipata?
Kweli kabisa, nimeelewa.
Sasa hebu tujadiliane kuhusu mbinu za uzazi wa mpango ambazo zinatumika kwa muda mrefu.
Mhm. Mhm.
Hizi njia za muda mrefu ni rahisi kidogo, alafu nikimaliza hapo tutaongea kuhusu mbinu za kudumu.
Sawa sawa.
Kuna njia mbili kuu za muda mrefu, na ngoja nitakuonyesha. Ngoja nitoe hizi halafu nikuonyeshe zile njia za muda mrefu. Kuna njia kuu mbili za muda mrefu, na njia hizi hapa kwetu tunaita vijiti ama vipandikizi kama umeshasikia. Na huwa mtu anaingiziwa kitu chini ya mkono wa kushoto kwa juu hapa, na hichi ni kifaa maalum cha ugandamuaji. Kifaa hiki ni kijiti maalum ambacho kina kichocheo kile cha progestini, ile homoni ambayo tumeshaijadili kabla. Na kijiti hichi kinawekwa tu chini ya ngozi ya mwanamke kwenye mkono wa kushoto sehemu ya juu kama nilivyokuelezea. Na kikishawekwa, homoni ile huwa inatolewa kwenye kijiti pole pole sana na inakuwa inaingia ndani ya mwili. Hii ikishaingia mwilini inazuia mimba kwa kuzuia kutolewa kwa yai kutoka kwenye ovari, kama tu zile dawa za vidonge na sindano za uzazi wa mpango ambazo nilikuwa nimeshaongelea. Na kijiti hichi huja kwa aina mbili. Kuna kimoja ambacho ni cha kinatumika kwa muda wa miaka 3 na kinaitwa Implanon. Alafu kingine kinaitwa Norplant. Hiki cha Norplant chenyewe kinakaa mpaka miaka 5 na huwa hazihitaji kubadilishwa mpaka baada ya muda huo, na ukibadilisha baada ya muda huo kinaendelea kutumika kama njia ya uzazi wa mpango vizuri. Na huingizwa mkononi kwa chini ya ngozi kama nilivyokuelezea, mkono wa kushoto hapa kwa juu, kwa kutumia dawa ya ganzi ili kupunguza maumivu. Na kwa utaratibu huchukua kama dakika moja tu hivi, dakika chache tu, na kinaweza kikaondolewa wakati wowote ule kama mtu anataka kupata ujauzito. Kitu ambacho nataka ujue ni kwamba hizi dawa mbili za Implanon na hii Norplant ni salama sana na zina ufanisi sana katika kuzuia mimba. Wakati mwingine watu hupatwa na kutokwa na damu kiholela, maumivu ya tumbo au maumivu ya kichwa. Yote yanatokea kwa baadhi ya wanawake baada ya kuingiziwa hivi vijiti au vipandikizi. Lakini mara nyingi baada ya muda haya huwa yanapungua. Na ujue kwamba haiwezi kuzuia mimba ambayo imeshatunga tayari. Na kipi cha kukumbuka, haina kinga yoyote dhidi ya virusi vya ukimwi au magonjwa mengine ya zinaa.
Vya ukimwi.
Kondom tu ndio ambayo huwa ina kinga dhidi ya magonjwa haya.
Ah. Hivyo Implanon ama Norplant ni njia za kuzuia mimba unazoweza kutumia kwa miaka bila mawazo.
Hivyo itakuwa uzuri, au sivyo?
Ni kweli kabisa kabisa Fatma. Kama unaweza ukaona kabisa hata kwenye ule mhimili wetu nikikuonyesha tena, ngoja tusogee hapa uone vizuri kwamba hii hapa ndio watu ambao walitumia njia ya vijiti au vipandikizi nilivyokuelezea, aina mojawapo ya vile vijiti. Na hii ni watu ambao hawakutumia chochote. Hii ni watu waliotumia njia nyingine za uzazi wa mpango. Unaweza ukaona jinsi ambavyo njia hii ya vijiti ni madhubuti sana kwa uzazi wa mpango.
Nimeona.
Na kuna kifaa kingine pia ambacho unaweza ukatumia zaidi ya hivi vipandikizi. Kifaa hiki hapa kwetu kinajulikana sana kama kitanzi. Kwa Kiingereza wanasema IUD. Wengi utasikia wanasema IUD, lakini sisi tunajua sana kama kitanzi. Ngoja nikuonyeshe kitanzi pia. Unakumbuka kwamba mfuko wa uzazi ni kiumbo ambapo yai hukua na kutengeneza kijusi na baada ya hapo mtoto kutengenezwa kabla ya mtu kabla kujifungua.
Naam. Naam, nakumbuka.
Basi kifaa hiki cha kitanzi ni kifaa kidogo cha plastiki na wakati mwingine unakuta kimefungwa na waya wa shaba, halafu huwekwa ndani katika mfuko wa mzazi na kinawekwa na mtu ambaye ni mtoa huduma ya afya. Kwa hiyo lazima uende hospitali kuweka hiki kwenye ofisi ya mtoa afya. Na kifaa hiki huzuia mimba. Umekiona?
Nimekiona, nimekiona.
Ni sawa kabisa. Basi kifaa hiki kinaanza kuzuia mimba mara moja kinapowekwa tu, na kinaweza kuwekwa salama kabisa mahali kwa hadi miaka 10 kutegemea na aina utakayo iliyotumika. Mwanamke pia anaweza kupata mimba mara moja kinapoondolewa, na unapotaka kuondoa kinaweza katolewa wakati wowote ule na mtoa huduma ya afya. Wewe hufahamu hata wala huwezi kukisikia kikishawekwa kama kimewekwa, na huwa kinazuia mimba bila ya usumbufu wowote. Na ni mojawapo ya njia nzuri ya kuzuia mimba bila kuwa na usumbufu, na hakina madhara kama vile vidonge vya kila siku au sindano kila baada ya miezi 3. Kama ni mtu ambaye huwezi kufanya yote hayo, basi hiki kinafanya kazi vizuri. Kifaa hiki kinafanya kazi kwa kuzuia yai lisijiweke kwenye mfuko wa uzazi kwa sababu kinaziba. Ni madhubuti sana katika kuzuia mimba kama nilivyosema, na kina ufanisi zaidi kuliko dawa za vidonge kama unavyoweza ukaona kwenye ule mhimili wetu, hii chati yetu hapa. Ukiangalia utaona jinsi ambavyo
Naam.
chenyewe kina ufanisi zaidi kuliko hata hizi mbinu nyingine.
Nyingine. Oh.
Lakini kitu kingine ni kwamba baada ya kuwekwa kifaa hiki, kuna watu wengine wanaweza kutokwa damu au wanaweza wakapata tumbo kuuma au damu si nyingi, kama madoa madoa tu kwenye nguo yako ya ndani. Na zinaweza mara nyingi zinatokea kwenye miezi 3 ya kwanza unapoanza kutumia kifaa hiki cha kitanzi, na hupungua baada ya hapo. Kwa hiyo kifaa hiki ni salama kabisa.
Oh.
Na kwa vile hufanya kazi ndani ya mfuko wa uzazi kwa kuzuia yai kujiunga na mbegu ya kiume, wakati mwingine kuna uwezekano wa mimba kutunga nje ya kizazi unapokuwa umeweka kifaa hiki. Lakini hali hii haitokei mara nyingi, ila endapo utakuwa na kifaa hiki alafu ukasikia maumivu makali ya tumbo pamoja na kutokwa na damu kidogo, inaweza ukawa umepata tatizo hili la mimba kutoka nje, na unapaswa kuwasiliana na mtoa huduma wa afya haraka iwezekanavyo.
Oh. Basi ikiwa mimi nataka kupata mimba, IUD inaweza kutolewa wakati wowote vile, sio?
Kwa hiyo kweli kabisa, hiyo ni sahihi. Umeshaona kwenye ule mhimili wetu jinsi ambavyo inafanya kazi nzuri kabisa ya kuzuia mimba kama njia ya uzazi wa mpango, na ndiyo inaweza ikatolewa wakati wowote ule.
Na kama nina uhakika sitaki kuwa na watoto zaidi, je?
Fatma, kama una uhakika sana sana, una uhakika kabisa 100% hutaki kuwa na watoto zaidi, unaweza ukafunga kizazi wewe au mume wako. Na hii inafanyika kwa njia ya upasuaji mdogo. Na hizi ni mbinu mbili za kudumu za kuzuia mimba ambazo zipo. Kufunga kizazi ni suluhisho la kudumu kwa ajili ya mwanamke au wanawake ambao hawataki watoto zaidi. Na ni utaratibu salama na unaweza kwa kawaida unafanya kwenye hospitali au kwa mhudumu wa afya, na ganzi inatumika, na wakati mwingine unaweza kutumia dawa ya usingizi kidogo. Na kuna watu wengine wanaamua kufanya hivi katika chumba cha upasuaji wakiwa wamelala ama wakati wa kujifungua. Inaweza ikafanyika wakati wowote ule katika maisha yako, lakini baadhi ya wanawake huamua kufanya hivyo mara tu baada ya kujifungua. Utaratibu huu wa upasuaji una hatari fulani za kudumu, kwa hiyo unahitaji kuwa na uhakika ni uamuzi sahihi kwako. Kwa kawaida utaratibu unahusisha kufunga ile mirija ya uzazi kama unaikumbuka kwenye ile picha yetu.
Na
Na hii huondosha uwezekano wowote ule wa yai na mbegu ya kiume kukutana.
nimesikia kwamba kuna njia ya mpango wa uzazi wa kudumu taratibu kwa njia ya waume pia.
Ni kweli kabisa, hiyo pia ipo. Njia hiyo inaitwa kufunga kizazi na inatoa uzazi wa kudumu kwa ajili ya wanaume. Mara nyingi umeshasikia hapa kwetu wanasema vasectomy, vasectomy. Ile neno hilo ni la Kiingereza lakini pia ndio linatumika kwa wanaume. Na hii ni kwa wanaume ambao pia wameamua hawataki watoto zaidi. Pia ni nzuri sana na ni salama sana. Kwa utaratibu wake wa kuifanya unahusisha kukata sehemu ya nje ya mrija ambayo hubeba shahawa kutoka kwenye korodani kwenda uumeni, ili shahawa mbegu zisiwepo wakati mwanaume anapomwaga shahawa wakati ule wa kujamiiana. Kwa hiyo mbegu zinakuwa hazimo, yale majimaji ya shahawa yapo lakini hakuna mbegu. Na huwa inafanyika kwa kuweka sindano kidogo ya dawa ya ganzi inadungwa kwenye eneo dogo la korodani, na kufanyika kwake ni upasuaji wake ni rahisi zaidi kuliko hata kufungwa uzazi kwa mwanamke.
Daktari, kama upasuaji wa wanaume ni rahisi kuliko wa wanawake, kwa nini haufanyiki mara kwa mara?
Unajua kuna shida moja, na shida hii ipo katika uelewa juu ya upasuaji huu. Mi nakuhakikishia kwamba mwanaume hawezi hata kujua kama alifanyiwa upasuaji kile kidonda tu kinapopona, na haiathiri kabisa uwezo wake wa kufanya mapenzi wala nguvu zake za kiume wakati wote wa kujamiana. Mtu hata kuwa na ufahamu kwamba alifanyiwa upasuaji wa aina yoyote ile. Tofauti ni tu ni kwamba wakati yeye anapomwaga mbegu zake za kiume wakati wa kujamiana, yale majimaji yanayotoka hayana mbegu ambazo zinaweza kusababisha mimba. Kuna kitu kimoja muhimu watu wote wanahitaji kujua kuhusu upasuaji. Upasuaji huu haufanyi kazi mara moja. Kwa hiyo kama mwanaume atafanyiwa upasuaji tuseme leo, anapokojoa mara 20 za kwanza baada ya kufanyiwa upasuaji, shahawa zake bado zitakuwa na mbegu ambazo zinaweza zikasababisha mimba. Kwa hiyo kwa kipindi hicho basi cha mara ya kwanza, cha mwanzo, ni lazima mtu aendelee kutumia njia nyingine ya uzazi wa mpango ili kuweza kuzuia mimba. Na kama nilivyosema hapo mwanzo, njia hii ni nzuri kwa kuzuia mimba, lakini haiwezi kuzuia virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa.
Virusi vya ukimwi.
Aina nyingine zote za kutumia mimba haziwezi kufanya hivyo isipokuwa tu kondom za kike au za kiume. Angalia jinsi ambavyo kufunga kizazi na upasuaji zinakuwa na ufanisi katika kuzuia mimba. Ngoja nikuonyeshe tena. Tumefika hapa.
Mm.
Kwa hiyo uwezekano wa kutunga mimba endapo umefunga kizazi wewe au mume wako ni mdogo sana ukilinganisha hata na hizi njia nyingine za uzazi wa mpango.
Mhm. Kutumia. Mm. Lakini vipi kuhusu kutoa uume kabla ya kumwaga? Hiyo inafanya kazi kweli?
Fatma, nafurahi sana umeongelea hilo. Kusema kweli, kuna mbinu mbalimbali ambazo watu wanatumia ambazo hazikukingi na kupata mimba kwa kweli.
Mhm.
Na moja ni hiyo ya uondoaji wa uume kabla ya kumwaga mbegu ile, kabla mwanaume hajafika kileleni wakati wa kujamiana. Hiyo haifanyi kazi vizuri kwa sababu baadhi ya mbegu hutoka nje ya uume hata kabla mwanaume hajafika hapo, na mbegu hizo zilizotangulia kutoka nje mwanzoni bado zinaweza kusababisha mimba. Na kuna njia nyingine kadhaa ambazo nimeshasikia watu wamekuja hapa ofisini kwangu wananieleza na wanaziuliza mara kwa mara, lakini ufanisi wake sio mzuri. Kwa mfano, watu wanadhani kwamba kunyonyesha kunazuia mimba. Hiyo sio kweli, hakuzuii mimba. Na nimeona wanawake wengi tu ambao wanaonyonyesha wanapata mimba.
Mm.
Wewe Fatma, unaweza ukafikiria ndo mtoto mdogo unanyonyesha ukapata mimba, unaweza kufikiria hilo kweli?
Ah, sio kwa sasa daktari.
Naelewa. Na njia nyingine pia ambayo watu wanafanya ni hiyo Kiingereza wanaita douching.
Mhm.
Ni kwamba mtu baada tu ya kumaliza kufanya ngono anakimbia kwenda kunawa na kusafisha uke wake na maji, akidhani kwamba hiyo itasafisha na kutoa.
Mhm. Mm.
Ukweli ni kwamba mbegu zinakuwa zimeshaingia ndani kwenye kizazi kwenda kurutubisha yai. Kwa hiyo unapoosha unakuwa umechelewa, unakuwa tu unaosha kwa nje.
Mhm.
Na kuna njia nyingine ambayo watu wengine huita kama njia ya mizani au njia ya kalenda.
Mhm.
Na njia hii ina, sijui nikuelezeje, ina mtu anatumia kalenda kujaribu kufanya ngono wakati ule ambao anajua ni salama.
Mhm.
Sijui kama unanielewa. Kwenye ile kalenda ya siku anaangalia siku zake za hedhi, halafu anaangalia eneo ambalo uwezekano wake wa kupata mimba utakuwa ni mdogo.
Mhm. Mhm.
Basi anakuwa anatafuta siku hizo na kufanya ngono, kujamiiana siku hizo. Lakini mara nyingi mimba huwa zinapatikana kwa mfumo huu. Kwa hiyo mimi sishauri sana kutegemea njia hii kwa kuzuia mimba kwa sababu ya hatari ya kupata mimba. Angalia njia hii jinsi ambavyo ina uwezekano mkubwa wa kukuletea mimba ukilinganisha na hizi njia nyingine kwenye huu mhimili wetu. Hizi ni huyu na hawa ni ambao hawajatumia kabisa, na hawa wote ni ambao wametumia njia mbalimbali za uzazi wa mpango. Lakini hii ni njia hiyo ya kalenda.
Oho.
Na unaweza ukaona jinsi ambavyo ina ufanisi mdogo ukilinganisha na nyingine.
Mimi naona kwamba njia ya mizani ina hatari.
Njia hii ya mizani au kalenda sio mahususi katika kuzuia mimba. Kuna njia moja nyingine sio ya kawaida ya aina ya uzazi wa mpango, na nataka kuzungumza na wewe.
Mhm.
Wakati mwingine kunaweza kuwa na hali ambapo kujamiana kumetokea bila aina yoyote ya uzazi wa mpango, labda kwa bahati mbaya, na kuna njia ya tembe au vidonge ambavyo vinaweza kutumika katika hali hii ili kupunguza uwezekano wa kupata mimba.
Mm.
Ikitokea pia mtu amebakwa katika kitendo cha ubakaji, ni hali nyingine ambayo pia njia hii ya kuzuia mimba inakuwa ni chaguo zuri.
Mhm.
Hii tunaita uzazi wa mpango wa dharura, na haufai kama njia ya kawaida ya kuzuia mimba, lakini endapo imetokea basi inabidi tu ufanye. Inafanya kazi kwa kuacha yai kutolewa kutoka kwenye ovari, na haiwezi kutoa mimba iliyopo, lakini inaweza kuzuia mimba isiweze kutungwa. Na kidonge hiki hunywa mara moja baada tu ya kitendo cha kujamiiana, na Unavyokunywa haraka ndio kinaweza kufanya kazi haraka zaidi. Inaweza kutumika hadi siku 5 baada ya ngono ambayo haikuwa imepangwa au ngono zembe niseme, ili ama tukio baya kama la ubakaji. Kwa hiyo inatumika kati ya siku 5 ili kuwa na ufanisi zaidi. Na kama ukinywa mapema inaonekana inazuia mimba zaidi ili isiweze kutokea kuliko ukichelewa kunywa. Watu wengine wanapata kichefuchefu, kutapika, maziwa kulainika, ama kuvuja damu ovyo ovyo, kuumwa kichwa. Hayo yote yanatokea wakati mtu anapotumia hizi dawa ya dharura ya uzazi wa mpango. Na tembe hii pamoja na kwamba inaweza kumsaidia mtu kutotunga mimba, lazima tukumbuke kwamba haiwezi kukukinga dhidi ya virusi vya ukimwi au magonjwa mengine ya zinaa.
Ukimwi. Daktari, asante sana kwa taarifa hii ulionipatia. Hii hunipatia taarifa nzuri na za kutumia katika uamuzi wangu juu ya uzazi wa mpango. Njia ya uzazi wa mpango kweli lazima niifikirie. Nashukuru daktari.
Nashukuru sana Fatma kwa kuja na unakaribishwa sana, na furahi kwamba umeelewa nilichokuelezea. Uzazi wa mpango na kuzuia mimba ni mada muhimu sana ya kuelewa kwa ajili ya wote, wanaume na wanawake. Na ongea na mume wako, mshauriane pia, lakini wakati wowote ule utakapotaka masuala zaidi ama kujadiliana zaidi, usisite kunitafuta. Karibu hapa ofisini, nipigie simu, tutawasiliana na nitakufahamisha zaidi.
Asante. Nashukuru daktari. Haya, asante na wewe.
Asante sana Fatma. Kwa heri Fatma, uwe na siku njema.
Haya Dr. Gwantwa, kwa heri.